Sasa leo sisi darasa yetu ni mlango huo, kitabu az-zaka, kitabu cha zaka, kutoka hadithi ya 182 an Abdullah bin Abbas radiyallahu ta'ala anhuma, kutoka kwa Abdullah bin Abbas radiyallahu ta'ala anhuma qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam li Muadh ibn Jabal, alisema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kumwambia Muadh ibn Jabal hina ba'athahu ila al-Yaman, wakati alipompeleka Yaman. Hina ba'athahu ila al-Yaman, wakati alipompeleka Yaman. Hina ba'athahu ila al-Yaman, wakati alipompeleka Yaman, akamwambia innaka satati qauman ahla kitab. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimpeleka Muadh ibn Jabal kumpeleka Yaman, kumpeleka Yaman huwa ni mtawala kule, awe na kadhi, awe kadhi, ampeleke kule kwa mambo mbalimbali, kuwa ni kadhi na ni mtawala maalum katika mji wa Yaman. Yaman ni kusini mwa jazira al-Arab, na vile vile ni imeitwa Yaman kwa sababu iko ayamini al-Kaaba, iko upande wa kulia wa al-Kaaba, na ndio maana pale ukifika kwenye al-Kaaba utakuta utambua hii ni ruknul Yaman, nguzo ya watu Yaman, ambao unasema pale katika ile nguzo kipande kile cha al-Kaaba unasema rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Yani kufika kutoka kwenye ubale ule wa upande ule watu wa Yaman, kipande kile mpaka kufika katika nguzo pale nyingine, ambayo nguzo inayofuata ni pana Hajar al-Aswad, nguzo inafuata pana Hajar al-Aswad. Kwa hiyo kipande kile mwana au Muislamu atakao useme Rabbana atina fid dunya hasana, rukn al-Yaman, rukn al-Yaman. Ukisoma kwenye vitabu utaona humo, ukifika kwenye al-Kaaba rukn al-Yaman utakana useme Rabbana atina fid dunya hasana. Sasa alimpeleka Yaman huyu Muadh, akamwambia innaka satati, hakika wewe utawaendea. Umeona imekuja sin, satati inaitwa sin, harfu istiqbal at-tanfis. Wale watu wa nahwu wanajua kwamba hiyo sin inaingia katika fi'lu, katika fi'lu gani? Fi'lu mudhari, fi'lu mudhari biqad wa sin wa sawfa. Haya, innaka satati, kwamba wewe utawaendea, harfu istiqbali, kumwambia Muadh bin Jabal, anamwandalia kwamba wewe bwana utawaendea watu ahli al-Yaman. Innaka satati qauman, hakika wewe utawaendea watu ahla kitab, waliopewa kitab, ahla kitab, waliopewa kitab, wa humul yahud, na wao ni mayahudi ambao wamepewa Taurat yenye kushushwa hiyo Taurat ala Musa alayhi salatu wassalam. Na ahli kitab wanaingia mayahudi, kadhalika an-nasara ambao wao wameshushiwa Injili, imeshushwa kwa Isa mwana wa Maryam. Na ameambiwa Muadhi maneno hayo kwa sababu kule Yaman kama mnavyofahamu kulikuwa na watu wao wengi, kulikuwa na Wakristo wengi na kulikuwa vile vile na Mayahudi kule Yaman, kulikuwa na Mayahudi na Wakristo. Kwa yeye ataenda katika pande hizo. Ukristo katika nchi ya Yaman ulikuwa ni muda mrefu sana.
Na muda mrefu sana tokea kina Abraha ambao waliojenga kanisa. Hii story pia nishaizungumza kwamba wakina Abraha walijenga kanisa, na wengi pia walikuwa kule jamii ya Waethiopia walikaa sana, kwa sababu walitawala pia huko. Ethiopia ilitawala sehemu kubwa, karibia sehemu nzima ya Waarabu wa Ethiopia walitawala, lakini wao hawajawahi kutawaliwa. Ndio taifa duniani ambalo halijatawaliwa. Ethiopia wametawala huko, wakaumarisha Ukristo, wakajenga kanisa kubwa sana. Linaitwaje kanisa lenyewe? Au hamjasoma katika sira? Kuna kanisa walilijenga kule sana, kanisa refu sana, mpaka mwelezaji anasema tasqutu qalanswatuha linadhir ilaiha, kofia ya mtu itaanguka kwa mwenye kulitizama urefu wake, kwa sababu analitizama hivi mpaka kofia na inadondoka kwa jinsi ilivyokuwa ndefu. Na hao hao ndio ambao waliazimia kwenda kuivunja Al-Kaaba kipindi hicho, wakasema kwamba watu wote wafanye ibada waelekee wapi? Waelekee Yaman, kwenye hilo kanisa lililotengenezwa na kina Abraha. Wakaazimia kwenda kulivunja lile kanisa, wakatoka na tembo wengi, zilizosafiri ni tembo, matembo makubwa, mafarasi, kwa ajili ya kwenda kuivunja Al-Kaaba, na hawakufanikiwa katika jambo hilo, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwenye kitabu chake, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Hivi auoni jinsi gani tulivyofanya ashabul fil? Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, huoni jinsi gani Mola wako alivyowafanya ashabul fil? Alam yaj'al kaidahum fi tadlil, hivi hatukuvijalia vitimbwi vyao kwamba ni upotovu? Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza kwamba aliwapelekea wao ndege, fa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil, akawapelekea wao ndege ambao wana vijiwe vya moto, walikuwa wanawarushia vile vijiwe vya moto, wakaangamia wote, wakafa, wakapigwa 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 wakafa. Akabakia Abraha ambaye alipata ugonjwa, na ugonjwa wake ukawa ni wa muda mrefu kama wanavyoeleza watu wa sira. Alikuwa akikaa mahali, basi akiinuka ngozi nayo inabaki. Kwa hiyo alipata ugonjwa mbaya sana kwa vitimbi ambayo alivyovifanya kwa kuikusudia kuivunja nyumba takatifu. Akawataka watu wote waende zao Yaman katika kanisa ambalo amefanyaje, amelitengeneza kule mjini Sanaa. Watukufu wa Islam, tunatoka katika mada yetu sisi ni hadithi lakini wakati mwingine mtu unazungumza mwisho unaonekana unatoka kabisa, watoka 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 kabisa. Sasa tunarudi, tusiwachoshe na tukawapotezea muda wenu. Kama vitu hivi na umuhimu nitaendelea, lakini kama havina umuhimu tunarudi tena katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, innaka satati qauman ahla kitab, hakika wewe utawaendea watu waliopewa kitabu. Utawaendea ahla kitabin, watu waliopewa kitabu, Mayahudi na Manasara. Kisha ukiwaendea, fa idha jitahum, utakapowaendea wao, fa idha jitahum, utakapowaendea wao, fad'uhum ila an yashhadu an la ilaha illa Allah. Fad'uhum, yani watake wao, walinganie wao na kuwataka wao, yani watake wao na maana yake fad'uhum, watake wao, an yashhadu, wakiri kwa kwamba hapana mola apasaye kwa wakiri, an la ilaha illa Allah, kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala.
La maabuda bihaqqin siwa Allah ta'ala, hakuna mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wakiri kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki illa Allah subhanahu wa ta'ala, wa anna Muhammadan rasulullah, na wakiri kwa moyo wao kwamba Muhammad ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mursaluhu ila alkhalqi kafa, amepelekwa kwa watu wote Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wakiri hilo. Fa inhum ata'u laka bidhalika, hakika wao fa inhum, hakika wao ikiwa wao ata'u laka, watakusikiliza wewe, wakikusikiliza wewe, bidhalika, fa inhum ata'u, ikiwa watakusikiliza wao, wakikusikiliza wewe, wakikutii wewe, laka wewe, bidhalika, kwa hilo, kwa hilo lipi? Kwa hizo shahada mbili, bidhalika, kwa hilo, yani kwa hizo shahada mbili, wakatamka wakakufuru kwa yale ambao yanaabudiwa kinyume cha Allah subhanahu wa ta'ala, wakiwa katika jambo hilo, fakhbiruhum, basi wape habari wao. Fakhbiruhum, wape habari wao. Habari gani? Anna Allah qad farada alaihim khamsa salawat, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewafaradhishia wao, amewajibisha wao. Anna Allah, kwamba Allah qad farada alaihim, amewafaradhishia wao juu yao khamsa salawati, sala tano, sala tano, fi kulli yawmin wa laylatin, katika kila siku. Fi kulli yawmin, yaumi ni siku za mchana, wa laylatin, na siku za usiku. Fi kulli yawmin, katika kila siku, wa laylatin, na usiku, kwa sababu kuna swala zinaswaliwa usiku na kuna swala zinaswaliwa mchana. Fa inhum ata'u laka bidhalika, ikiwa watakutii wewe kwa hilo, watakutii wewe kwa hilo, fakhbiruhum, wape habari, anna Allah qad farada alaihim sadaqatan, wa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewafaradhishia wao zaka. Sadaqatan kwa maana ya nini? Ya zaka. Zaka katika mali zao, zaka katika mali zao. Naam. Kisha akasema tukhadhu min aghniyaihim, hizo mali zinachukuliwa kutoka kwa matajiri wao. Tukhadhu min aghniyaihim, zinachukuliwa kutoka kwa matajiri wao. Faturaddu ila fuqaraihim, na zinarudishwa kwa mafakiri wao. Tumeelewana? Hizo mali zinachukuliwa kutoka kwa matajiri zao. Ikiwa tunao matajiri hapa Tanga mjini, basi zichukuliwe mali zao kwa hawa matajiri wa Tanga, zipelekwe kwa mafakiri wao. Sio mtu unatoa zaka Dar es Salaam au unatoa zaka Yaman au unatoa zaka si wapi. Tajiri akiwepo katika mji wenu, basi zake zake zitoke katika nini? Katika mji wao. Si maana hadithi ilivyo, tukhadhu min aghniyaihim, zinachukuliwa hizo zao kutoka kwa matajiri wao. Faturaddu ala fuqaraihim, kisha zinarudishwa juu ya mafakiri wao. Kwa zaka hazivuki bahari. Zaka hazivuki nini? Hazivuki bahari. Na pia vile vile watapewa ambao ni Waislamu katika nini? Mafakiri. Fa inhum ata'u laka bidhalika, ikiwa wao watakutii wewe kwa hilo, fa iyyaka wa karaim amwalihim, tahadhari tahadhari na zilizonona katika mali zao. Wa iyyaka wa karaim amwalihim, Iyaka, tahadhari, wa karaim amwali, tahadhari na zile zilizokuwa nzuri katika mali zao, zilizokuwa khiyari al-amwal, zile mali nzuri tahadhari. Na hiyo itaingia katika wanyama na vitu vingine au wanyama na vitu mbalimbali katika mambo ya vitu. Wewe kazi yako ni kuchukua vile vilivyo vizuri sana ndio unavitoa zaka. Mtu kishatumwa unalenga kile kizuri sana, la. Au pia tahadhari wa karaim amwali, na zilizo nzuri katika mali zao, au kula zile mali pia itaingia hivyo. Jiepushe na kula na mali zao zilizo nzuri katika mali zao, jiepushe usizile. Au pia itaingia kwamba tahadhari na zile zilizokuwa nzuri katika mali zao, na hii ndio iko karibu zaidi, kwamba wewe una kazi kupointi kama ni ng'ombe, basi unamtafuta yule ambaye ni mzuri mno kuliko wote, wewe ndio unamchukua kwa ajili ya kwenda kutoa zaka. Chukua wale ambao afadhali wazuri wenye vigezo ndio unachukua, lakini sio yule mbora zaidi. Wattaqi da'wata almadhlum, na iogope dua ya mwenye kudhulumiwa. Fa innahu, hakika mambo yalivyo, hakika mambo yalivyo, au hakika jambo la shani, hakika amri ya shani, hakika mambo yalivyo, laisa bainaha, hakuna kati yake, wa baina Allahi, na kati ya Allah subhanahu wa ta'ala, hijabun, kizuizi. Fa innahu, hakika mambo yalivyo, hakika amri ya shani, laisa bainaha, hakuna kati ya hiyo dua, wa baina Allah, na kati ya Allah subhanahu wa ta'ala, hijabun, kizuizi. Ittaqi da'wata almadhlum, iogope dua ya mwenye kudhulumiwa. Ittaqi da'wata almadhlum, iogope dua ya mwenye kudhulumiwa. Kwa maana yule mwenye kudhulumiwa akamwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwamba muadhibu yule ambaye amemdhulumu, na mwenye kudhulumiwa ni yule mwenye kupunjwa haki yake, ima kwa kuzuiliwa au kwa yale ambayo anapasa, ima amenyimwa mirathi yake, na aima umedhulumu sehemu, na vitu mbalimbali. Ogopa dua ya mtu huyo. Usipende kudhulumu mambo ya watu, kudhulumu mipaka, kudhulumu viwanja, yote haya yanaingia, yote yanaingia, sio katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hayo ni katika mambo mabaya sana. Siku ya Kiyama Allah subhanahu wa ta'ala atakuvisha ardhi ambayo wewe umeidhulumu. Mtu mathalan anaweka 15 agombea mpaka wenye mita 1, sio tufanya nini? Na pia si wake wakati mwingine, lakini agombani, anagombana na anaminyana kwamba kwangu ni hapa, kwangu ni kadha. Ana kazi ya kuongeza hatua, lakini hajui kwamba ardhi hili atakufa na ataiacha. Wengine watakuja wataifanya vile ambavyo wanavyotaka wao. Kwa hiyo ittaqi da'wata almadhlum, iogopeni dua ya mwenye kudhulumiwa. Na hii inaingia katika kila mahali, mwenye kudhulumiwa hela, mwenye kudhulumiwa kadha, mwenye kudhulumiwa hiki. Maadamu kwamba hii ni haki yako, basi iogopeni dua ya mtu ambaye mwenye kudhulumiwa. Fa innahu, hakika amri ya shani, hakika mambo yalivyo, laisa bainaha wa baina Allahi hijab, hakuna kati ya dua na kati Allah subhanahu wa ta'ala kizuizi chochote. Atakayeomba basi Allah subhanahu wa ta'ala yeye anamkubalia. Na hili alikuambiwa kwamba mtu ni Muislamu au ni Mkristo, kwamba huyu anaomba kwamba je, huyu ni Yahudi? Maadamu hii ni haki yake, haki haimtizami mtu kwamba huyu eti huyu ni Yahudi inafaa kumdhulumu, kwamba huyu si Muislamu inafaa kumdhulumu. La, hapana. Maadamu kwamba hii si haki yako, basi tunaangalia ile haki. Maadamu si haki yako, basi iachie. Tofauti na makhawariji, wao wanawakiona watu wanawapiga barabarani mapanga, chukua mali ngawira, wanapiga mapanga, wanachukua pesa. Huu si utaratibu wa dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wale makhawariji mafahamu, Wale ambao wanawapiga Waislamu na wanamwaga damu za Kiislamu kwa jina la jihad na kwa nembo ya Uislamu, kama wale ambao walitokea Amboni kipindi cha nyuma, kazi yao kupora tigo pesa za watu, kupora maduka ya watu, wanaiba mikate, wanaiba nini, wanaua watu, wanasema hii ni ngawira. Ngawira ni yako, si utafute yako. Mtu anabakeria watu na kuna kuchukua mikate, sema ngawira hiyo, tigo pesa waiba, ngawira hiyo. Huu ni ujinga, huu ni ujinga katika sheria za Allah subhanahu wa ta'ala. Lazima sheria za Allah mzijue, sheria za Allah subhanahu wa ta'ala lazima mzifahamu zinasema nini. Hadithi hiyo baada ya kuidurusi na kuisoma ina mambo mengi, ina mambo mengi, lakini katika hayo ni kwamba ni mashru'iyat, ni sheria ba'th ad-du'at ila al-islam fi atraf al-ard liyanshuru din Allah. Kwanza kabisa ni miongoni mwa sheria ni kupeleka maduat, watu ambao wenye ilmu, kuwapeleka kwa ajili ya kulingania Uislamu katika pembezoni mwa ardhi ili waeneze dini ya Kiislamu. Tusomeni kisha tuwapeleke watu wakalinganie dini katika sehemu mbalimbali. Sio kuna baadhi ya watu wengine wamesoma wamemaliza, mathalan mtu kasoma vitabu vya tauhid, amemaliza thanawi, amemaliza jamia, yeye kazi yake kukaa maskani na kutembea basi na kupiga domo, hana jambo jingine. Yeye kutwa asoma, lakini haendi kufanya dawa, haendi kueneza Uislamu, hataki kufanya dawa na watu. Huyu ni mtu au mtu huyu amehasirika. Na wafundishe watu sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, ahkam, hukumu mbalimbali za dini ya Kiislamu. Na hii ni fardhi ala al-imam, ni jambo la lazima kwa imam kuwapeleka watu, jamani, nendeni huko mkasome. Kadhalika hadithi hii inatuonyesha kwamba kukubaliwa habari ya mtu mmoja. Baadhi ya watu wengine wanasema ikubaliki khabarul ahad, kama vile Mu'tazila, Khawarij na makundi yao yote, wanasema kwamba habari ya mtu mmoja haikubaliki. Kumpa hadithi kwamba hiyo ni khabar wahid, khabar ahad. Ndugu zangu Waislamu, khabarul ahad inafanyiwa kazi mutlaqa katika babu al-aqaid, katika milango ya itikadi, kadhalika katika milango ya ahkam, yote inafanyiwa kazi. Ambao wanaokuja kusema habarul ahad sijui ifanyiwe kazi katika mambo ya itikadi, au ni watu wazushi, ahlul bid'ah, ni watu wa bid'ah ndio wanazungumza maneno haya. Kisha ni kuwalingania watu kutoa zaka baada sala. Sio mtu asali wala mtu hajasilimu mwambie atoe zaka, la, hiyo haitakubalika. Silimu kwanza, uswali, kisha utoe zaka, kwa sababu aliyesilimu ni Muislamu kisha akaswali ndio Muislamu, kisha Muislamu ndio anatoa zaka. Muislamu anatoa nini? Anatoa zaka. Tumeelewana wazee? Na zakati haitolewi kwa watu ambao si Waislamu. Zakat haitolewi kwa watu ambao si Waislamu, lakini kumsaidia unaweza kumsaidia mtu ambaye si Muislamu, unaweza ukamsaidia, lakini sio zaka. Zaka hii ni hasa kwa watu ambao ni nini? Ni Waislamu peke yao. Ama sadaka na kusaidia, hiyo ni kwa watu wote, kwa mtu yoyote, Muislamu asiyekuwa Muislamu. Na wanapewa mafakiri, mtu ambaye hana hela, hana pesa, hana uwezo, hoe hahe, hajui atakula nini, hana kipato, basi anastahili kupewa nini? Kupewa zaka. Kama tutakavyoona kuna zile asnafu thamania, sampuli au mbea 8 ambazo zinafaa kupewa nini? Kupewa zaka. Lakini masharifu hawatoingia. Masharifu wao hawali zaka, kwa sababu zaka ni uchafu. Zaka ni uchafu katika mali, na ile mali unaitoharisha. Na watu ambao wana kizazi cha Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ambao ni Bani Hashim, wao hawali nini? Hawali zaka, kwa Kwa sababu kile ni kizazi tahara Allah, Allah amekitaharisha. Allah amekifanyaje? Amekitaharisha. Innama yuridu Allah liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-bayt yutahhirakum tathira. Kadhalika kuna aya mbalimbali za kwamba zaka ni kitu kichafu, watu wakitakase mali zao wawape watu ambao ni mafakiri, wawape Wangindo, Wadigo, Wabondei, Wazigua na wengineo. Lakini wale ahlul bait masharifu katika makabila mbalimbali ya kisharifu, wao hawali nini? Hawali zaka, kwa sababu ni viumbe au ni silsila ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameitaharisha. Hata mwenye baraza nje si amesema amesemaje baraza nje? Au hamjasoma baraza nje? Mwenye baraza nje pia amesema kwamba hicho ni kizazi ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekitaharisha. Tumechukua maelezo marefu sana kueleza hadithi hiyo moja peke yake. Allahu musta'an. Tuendelee maelezo, tuendelee hadithi. Maelezo ya hadithi ni hayo, japokuwa yapo mengi sana, lakini tungetosheka na hayo kwa sababu tumetaja vitu ambavyo ni muhimu pia katika hadithi hiyo ambayo tumeisoma. Kwa hiyo hadithi hiyo peke yake, hadithi hiyo moja ina maelezo mengi kwa yule ambaye anataka bahth na itlaa na kusoma na kuidurusu, aende kwenye shuruhi za vitabu vya hadithi mbalimbali akaipate hadithi hiyo. Taib, hadithi nyingine inayofuata